Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama alivyokueleza gavana tayari yuko nasi ndani ya studio zetu. Gavana, habari ya asubuhi, uko salama?
Nashukuru sana. Tuko tunaendelea.
Mnaendelea good.
Wenyewe wanasema kama vile Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja kabisa gavana, tuko mbele pamoja. Kaunti ya Mombasa iko mbele pamoja pia, manake ni mwaka mmoja sasa kutoka uchaguliwe kuwa gavana wa kaunti ya Mombasa.
Mwaka mmoja kidogo imezidi, lakini tunaelekea hapo hapo.
Ehe, mnaelekea hapo hapo, na nafikiri nilikuwepo wakati ambapo tulikuwa mnapiga campaign kabla ya kuelekea katika uchaguzi mkuu, na kulikuwa na ahadi nyingi ambazo ulizitoa gavana kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo unataka kufanya katika kaunti ya Mombasa. Nafikiri leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi Oktoba, mojawapo ya changamoto ambayo ilikuweko ni kuhusiana na mishahara ya wafanyikazi katika serikali ya kaunti ya Mombasa.
No.
Naona mwisho wa mwezi bado una rambaramba kidogo, bado hata kama wamelipwa au bado hawajalipwa, bado pesa ziko au bado hazijaingia, na hii ilikuwa changamoto kubwa sana. Washalipwa tayari wafanyikazi wa kaunti au bado changamoto iko?
Mfanyikazi wa serikali ya kaunti ya Mombasa anayesema kuwa hajalipwa anakimbia deni.
Mm-hmm.
Hakuna mtu ambaye kwamba hajalipwa.
Okay.
Kila mmoja ameweza kulipwa kwa wakati ambao kwamba unaofaa.
Naam. Okay.
Tunashukuru. Hilo ni tatizo ambalo kwamba sasa hivi tumeweza kukubaliana liweze kukaa kando.
Mm-hmm. Okay.
Matatizo hayo ya mishahara,
Mm-hmm.
tunaangalia mengine sasa.
Alright. Kwa hivyo haya uliweza kusort kabisa, wanapokea mishahara on time.
Yes. Mfanyakazi wa kaunti akisema kuwa hajalipwa mshahara, huyo anajaribu kuhepa deni la mwenye kibanda.
Okay.
Lakini hakuna yoyote ambaye kwamba hajalipwa. Watu wote wamelipwa.
Alright. Na kando na mambo ya mishahara, tatizo ambalo lilikuwepo pia ni kuhusiana na mambo ya bajeti, na walikuwa wanasema kwamba alisa serikali ambayo ilikuweko wanasema kwamba pesa nyingi zinakwenda katika kulipa mishahara badala ya kuangalia mambo ya maendeleo. Na katika serikali hii ya Governor Abdulswamad Shariff Nassir, bado hii iko ya kwamba kuko na bloated wage bill kiasi cha kwamba hakuna pesa ya kufanya maendeleo katika serikali ya kaunti.
Tatizo kuu lilioko katika Mombasa sasa hivi ni ukosefu wa kazi. Kila siku, kwa siku moja, zile simu ninazopokea kuhusiana na mambo ya watu wanahitaji kazi, na ndio maana nawasihi na warai na nawaambia watu wote wale ambao kwamba wako pahali, hata kama ni pahali ambapo kwamba mapato si mazuri, kwa siku moja ni watu takriban, yani zile barua, message, watu wanaopiga simu, na hao ni mimi tu,
Naam. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Mm-hmm.
mia kadhaa wanatafuta kazi.
Okay.
Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, idadi ya watu ambao kwamba wako katika kaunti ya Mombasa, Controller of Budget, ambaye ndio mwenye kuidhinisha bajeti inavyotumika, tayari ashaweza kuonesha yellow card ya kuwa huwezi kuajiri.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Auditor General mwenye kuangalia hesabu tayari ameonyesha yellow card ya kuwa hauwezi kuajiri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Seneti wenye kutufanyia oversight walikuwa tayari washaanza walikuwa hata mpaka barua wametuandikia kutuambia ya kuwa wanataka kujua ni kitu gani ninachokifanya, kitu ambacho sitofanya.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sitokuwa yule gavana ambaye kwamba nimeingia wakati wangu na kuanza kusema nafuta kila mtu.
All right.
Wale watu si makosa yao, watu wameajiriwa.
Mm-hmm.
Sasa hivi ni lazima tuweze kuongeza yale mapato yetu, ndio njia peke yake tuweze kuajiri, na pia ndio njia peke yake ile pesa ya development iweze kuongezeka.
Okay. Kwa kusema kwamba tuongeze mapato, tunayaongezaje haya mapato katika serikali hii ya kaunti, governor?
Ni lazima watu waelewe mapato ya serikali ya kaunti, hususan kama Mombasa.
Naam.
Sisi tunapokea, nataka sitopeana hesabu za mwaka, lakini nitaivunja kwa mwezi.
Mm-hmm. All right.
Takriban katika kila mwezi tunapokea 650 milioni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mshahara sasa hivi kwa sababu ya hii ushuru mpya ambao kwamba uliweza kupitishwa juzi umefika milioni 500 na takriban 30.
Mm-hmm. Okay.
Kisha sasa baada ya hapo County Assembly nayo ni haipungui milioni 60, lazima niwapatie hiyo milioni 600.
Okay.
Kisha baada ya hapo sasa yale mafuta magari mkiona yanaenda kubeba taka nini ni milioni 30.
Mhm.
Hiyo tayari milioni 630.
Mhm.
Ukiongeza sasa ile pesa ambayo kwamba tunaolipa Kenya Power ili mataa ya wake barabarani, katika masipitali kwake mataa karibu 30 nyingine.
Mhm. Okay.
Hasa ukipiga zile hesabu pesa zote tunazozipokea sisi kutoka serikali kuu zote zinaenda pesa.
Mhm.
Ukiona haya yote tunayoyafanya mimi, haya yote ninayoyafanya, haya ya kutengeza mabarabara, haya ya kufanya NHIF, hii program ya kuhakikisha ya kwa watoto wanakula katika shule, yote haya yanafanywa kwa sababu ya kuziangalia zile.
Naam. Mhm. Naam.
Kuna msemo unasema ya kuwa ukiangalia, ukilitunza goto, noti itajitunza lenyewe.
Mhm. Mhm.
Yani wezi angalia zile pesa ndogo ndogo tu, hakikisha ya kuwa umeweza kuziangalia kwa umakini.
Naam.
Zile pesa kubwa zenyewe zitajiangalia kwa makini. Kwa hivyo hii yote ndio tunasisitiza ya kwa mambo kama parking, watu wahakikishe kwa kila mmoja amechukua jukumu lake, mambo ya business permit, mambo ya land rates, haya peke yake ndio yanaendesha Mombasa.
Mhm. Okay. Kando na maswala hayo ya bajeti na changamoto ambazo zilikuweko, gavana, ni kuhusiana na hivi majuzi tumesikia kwamba sijui kama ni kweli kama itakuja au haitakuja, lakini lazima watu wajitayarishe kwamba kuna kuja mvua ya El Nino.
Naam.
Na mojawapo ya changamoto ambayo imekuwepo katika serikali yako ya kaunti ya Mombasa, governor, ni drainage system. Wakati kukinyesha kidogo tu maji yanajaa kila mahali katika serikali ya kaunti ya Mombasa. Ikiwa tunasema kwamba El Nino inakuja, si tutakufa katika hii serikali yako, Governor Abdulswamad?
Lakini nataka tu kuweza kuambiana, unajua binadamu huwa tunakumbuka yale yaliyotokea zamani, lakini tunasahau ya kuwa tangu nilipoingia kwa gavana, nadhani mwezi wa pili hivi, mwezi wa tatu kulinyesha mvua.
Naam.
Ilikuwa haikuchukua muda, lakini ilikuwa ni mvua nyingi sana.
Okay.
Na kama unakumbuka Kibarani kukajaa maji, railway roundabout, Utange, nini. Lakini mimi nauliza swali moja ya kuwa baada ya hapo sio kwa hakujanyesha, hata watu wa Mombasa wanakubaliana na mimi kumenyesha.
Mhm. Okay.
Hatujayaona haya.
Mhm.
Kulikuwa kuna matatizo tunayatatua. Sehemu ya Utange watu walikuwa wamejenga katika maeneo ambayo kwamba mto wa maji unafaa kupita, lazima tuweze kufungua, hakuna njia nyingine.
Mhm. Okay.
Ukienda sehemu kama Kibarani, waliojenga barabara walifunga system ile ya drainage.
Mhm.
Hata si hiyo peke yake, walivunja mpaka walipokuwa wanajenga barabara pale, walikata pipe za maji zenye kwenda kupeleka maji safi ya Moasco pande za mjini.
Mhm. Okay. Mhm. Okay.
Hivi tunavyozungumza, I can comfortably say tumeweza kutengeza drainage kadhaa.
Mhm.
Upande wa Mwahima Stadium kuna drainage ambayo kwamba tumeitengeza.
All right.
Hivi tunavyozungumza tunafanya mpango wa eneo la Bomu.
Mhm.
Yani natoa hakikisho ya kuwa na wenyewe wanasema ya kuwa ladha ya mchuzi ni kuuonja.
Mhm.
Tayari tushapata mvua na hatujapata haya maafa ambayo kwamba yalikuwa yalifanyika miezi mitatu tu baada ya kuingia kwa gavana.
Okay. Mhm. Na tatizo ambalo limekuwepo, gavana, ni kwamba ni kwa sababu watu wamejenga katika sehemu ambapo hizi
Kuna sehemu kadhaa watu wamejenga katika maeneo ambayo kwamba ni sehemu ya maji kupita, lakini sheria iko wazi.
Yes. Okay.
Nature comes first.
Yes.
Mkondo wa maji unakuja kwanza, hata kama wewe ndio mwenye title deed.
Mhm.
Kwanza sio swali ya kwa uliipata vipi, hata kama umeipata hiyo title deed, lakini sheria ni kuwa mkondo wa maji unakuja kwanza.
Mhm.
Huwezi kujenga katika pahali ambapo kwamba ndio maji yanapita.
Info.
Yani yenyewe nature vile ilivyo ni kuwa hapa ndio maji yanafaa kupita.
Yes.
Watu wamejenga, Juu ya sehemu ambayo kwamba ilikuwa inajulikana wazi ya kwa hapa ni ziwa, watu wamejenga katika sehemu ambayo kwamba inajulikana wazi ya kuwa kukinyesha kuna yale mito ambayo kwamba huwa yanafanyika. Ndio yenyewe Mungu ameipanga ardhi yake kuwa hivyo.
Okay.
So tumefungua maeneo yale yote ya Utange. Tulizungumza na wale ambao kwamba wenye kuhusika na kaambia kwa hakuendi hivi, lazima kuwe na, we need discipline.
Okay. Alright.
To run a county government ni lazima uwe na discipline.
Alright. So kwa kusema discipline, Governor Abdulswamad, kwa hivyo hii inamaanisha kwamba hizi nyumba kwa mfano ambazo zimejengwa katika drainage ama mahali ambapo drainage inafaa kupita zitabomolewa au already mshazibomoa kama serikali?
Tushafungua njia.
Okay.
Tushafungua njia. Kuna mambo mengine sio lazima kuja na kujisifu ya kuwa tume, lakini I can assure you ni jambo la kusikitisha, lakini pia na mtu ambaye kwamba anaenda kujenga vipi, yani pia saa nyingine tufikirie ya kuwa unaenda kujenga pahali unajua wazi ya kuwa hapa nitaathiri maelfu ya watu kule nyuma.
Okay.
Lakini we have to be tough, and hii ni ile toughness ya baba akichapa mtoto, sio kwa sababu anataka kumwadhibu, lakini anataka kuhakikisha ya kuwa sio kumfunza tu, lakini asidhurike.
Okay. Your counterpart hapa Nairobi, Governor Sakaja, alikuwa amesema atatununulia boti ikiwa mvua itanyesha. Kwa hivyo Mombasa hautawanunulia maboti huko, Governor Abdulswamad?
Tayari tunao maboti yetu.
Okay.
Tuko na boats zetu
Alright.
ambazo hata last holidays December tulikuwa tuna maboti ambayo kwamba tumezungumza na baadhi ya BMUs wakati wakitoka baada ya kuvua, zilikuwa zinafanyia shift. Hizi boti zilikuwa zinapiga raundi kwa sababu tunataka kuangalia kuhakikisha ya kuwa kuna si usalama tu, bali kando na usalama ya kwa watu wawe safe. Tulichukua vijana na wakawa tunawazungusha katika yale maboti. Ni jambo ambalo kwamba tumelifanya.
Alright.
Serikali ya kaunti ya Mombasa itakuwaje kuwa kaunti ambayo kwamba ndio kaunti yenye kuzingirwa na maji tusio na maboti?
Okay. Alright. Tukiachana na maswala ya maboti kwa sababu umegusia mambo ya vijana, Governor Abdulswamad, tatizo ambalo limekuweko tena katika kaunti ya Mombasa ni mambo ya kiusalama. Ndio linaweza kuwa haliko kwako kama governor, lakini kumekuwa na gangs nyingi sana za vijana ambao wanajiingiza katika maswala ya uhalifu. Ndio salama inaweza kuwa si jukumu lako kama governor, lakini bado the buck stops with you as the governor of the county. Tumejaribu kuangalia hili tutatatua vipi na hawa vijana waachane na crime katika kaunti ya Mombasa, Governor Abdulswamad.
I don't think crime levels, hata ukiangalia zile hesabu vile zilivyo with police abstract, sidhani kama crime levels ziko juu kama zilivyokuwa pale mwanzo.
Alright.
Lakini nitasema yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya sisi kama serikali ya kaunti.
Yes.
Kwanza, sina njia ya kuajiri. Sheria imenifunga kutoweza kuajiri.
Yes.
Lao natamani kuweza kuajiri watu wote, natamani hivi, lakini ikiwa sheria imekufunga hakuna kitu naweza kufanya. Tukafanya program ile ya Mombasa Yangu.
Yes.
In fact, we are one of the first counties kuchukua hii vijana baada ya kila miezi mitatu na kuwa rotated, hii miezi mitatu hii mingine.
Yeah.
Na sasa nimeweza kusema kitu kingine, sitotaka kuyataja sasa, lakini tunangojea hawa vijana hawa watachukuliwa hii baada ya hapa.
Yes.
Kuna program ambayo kwamba ni kuweza kuwa empower hawa vijana wale ambao kwamba wameonyesha wazi ya kuwa wako tayari kufanya kazi. Watakuwa empowered in a very very positive way, na tutaanza kuitangaza baada ya hii framework ya miezi mitatu inayokuja.
All right.
Kando na hayo, tulikuwa tuko na hii motivational program vijana. Again, we're the first county to actually do this. Sisi ni county ya kwanza katika hii Kenya.
All right.
Tunachukua vijana siku ya likizo, tunawasiliana na shule zao, vijana ambao kwamba ni wa Mombasa, na baada ya hapo tunafanya mpangilio, tunakuwa Kwa kila siku moja anayekuja katika ile motivational program, siku za likizo, holiday,
Alright.
tunamwekea shilingi 400.
Okay.
150 is paid in cash. 200 Cash.
150 anapewa kijana. Okay.
Through the school. Tunawapatia shule, wanapiga hesabu, wanapeana ile 150.
Uh-huh. Alright.
250 shillings anawekewa katika basari yake.
Alright.
Sasa inasaidia mambo mara tatu. Kwanza, katika ile motivation yule kijana anaelezewa, anazungumziwa jinsi ya kutoingia katika mabaya. Pili, tunamtoa ule kijana barazani. Hatutaki vijana wakae nje kwa sababu wanaharibika wakiwa pale. Na sasa hivi hii program kila ikiendelea, wataanza kuchukuliwa wale vijana, tuwapeleke katika hospitali zetu, tuwapeleke katika nyumba za wazee, tuwapeleke katika orphanages, waweze kuona jinsi ya kuwa part and parcel ya society na wala si hard labor.
Okay.
Na kisha baada ya pale kidogo wana masomo, wanafanyiwa revision kadhaa kiasi, na kwa kila siku moja akona 150 yake ambayo kwamba tunalipa school bursar, anachukua 150 na 250 shillings anaekewa kama basari. Sasa mtoto tunajua yuko wapi wakati wa likizo, haharibiki, anapatiwa mafunzo yale atakaweza kumregesha katika jamii badala ya mafunzo mabaya. Kisha tunamsaidia na ule mzazi, kwa sababu you are paying your child every single
Okay.
time akienda. Again, sisi ni kaunti ya kwanza kuweza kufanya mpango huu.
Okay.
Hii ilopita, na by the way hakuna hivi wala hivi. Any child ambao kwamba ni wa Mombasa, tulianza form 4, this holidays iliyopita tumefanya form 3 na form 4. Mtoto yoyote ambaye kwamba ni wa Mombasa, you are entitled. Na kisha right now ukienda unaangaliwa kidijitali.
Okay.
So hakuna story ya kwa Solomon alikuja siku 2 lakini alilipiwa siku 10. It's all digital. Kwa hivyo hata wewe payment yako pia it is now inaangaliwa biometrics zako zile, ni kweli huyo alikuja, payment yake inaingiana.
Okay. Okay.
Hata fedha za umma pia zinaweza kustirika.
Okay. So hii pesa anapewa mtoto au inafanyika vipi?
Tunalipa shule.
Alright.
Baada ya kulipa ile shule, mtoto anatolewa na school bursar shilingi 150 kwa ile siku alokuja, na shilingi 250 nyingine anawekewa kwa akaunti yake ya kuwa tumemlipia kama likizo.
Okay. Okay.
Hiyo ni juu na zaidi ya ile basari tunaotoa.
Okay.
Basari tulitoa katika kila wodi.
Okay.
Naamini ya kuwa Mombasa tukikua, ni ahadi nilichukua, lazima kila sehemu iweze. Hata hii program ya shule ni sehemu zote za Mombasa. Shule zote ambazo kwamba ni za umma za Mombasa ziliweza kufanyiwa program hii.
Okay.
Hii holidays iliyopita vijana walioweza kufaidi ni takriban vijana 10,000. 10,000. It ranged between 8,000 mpaka 10,000 kwa sababu kuna wengine katika minimum katika zile siku walokuja ni 8,000, kuna wengine walifika siku nyingine 9,000, lakini mpaka 10,000 vijana walikuwa wanafika kwa siku moja.
Okay. Governor, tunasikika all over the country na labda kuna wengine wanashangaa hii program ya Mombasa Yangu. Ilikuwa ni program ya vipi vipi? Just to elaborate kidogo.
Tulichukua vijana tukahakikisha ya kuwa tumewapatia, kwa sababu vijana unajua watu hawataki kungojea.
Okay.
Hakuna mtu anayetaka kungojea mipangilio ya kesho. Kila mmoja anataka kujua, je, leo mimi nitafanya kazi gani?
Leo. Kabisa.
Hii program ilikuwa ni kuhakikisha wale vijana. Sasa hivi tuko katika hali ya kuhakikisha ya kuwa makampuni yafunguliwe Mombasa, nini ifunguliwe, lakini vijana anataka kula leo, ana mtoto, ana kisha kando na hayo, vijana wakikaa ovyo ovyo ndo wanaingia katika yale mabaya. So tukachukua vijana kutoka kila ward, hakuna sehemu ya Mombasa ambayo kwamba hakuna kijana wake ambaye hakuweza kufaidi katika programu hii.
Okay.
Baada ya kila miezi mitatu then we rotate them na tunawalipa. Ile kazi ambayo kwamba wanafanya, it depends katika wakati ule. Kuna siku wanafanya kazi ya madrainage, siku nyingine barabara, siku nyingine. Lakini kama ninavyosema, Ile ile akili Mungu alotupa kuweza kuhakikisha ya kuwa tuna program hii na tukaweza kuwalipa hawa vijana.
Walilipwa? Maanake nilisikia kulikuwa na issues na mambo ya payment, governor.
Hakuna.
Okay.
Payment zote ziliweza kulipwa. Ile kitu ambayo kwamba nitakuwa niko strict nayo, hii pesa kama ninavyokuambia ni ile ambayo kwamba kuna mtu alilipa leseni yake ya duka, kuna mtu alilipa parking yake.
Okay.
Ikiwa tutachukua zile fedha tuanze kunini na mtu haji kazini ama mtu amehepa baada ya masaa mawili matatu, kwanza simsaidii yule kijana, simsaidii hata akawa ni mwanaharakati wangu vipi wa kisiasa, lakini simsaidii kumtendekeza na kuwa anahepa kazini, kwa sababu ndo namharibu zaidi.
Yes. Yes.
Pili, nitakuwa na mdhulumu yule ambaye kwamba alolipa ule ushuru. Kuna mtu ambaye kwamba alipaki gari yake akalipa shilingi 150. Kuna mwenye tuktuk, hata kama tumewapunguzia mwenye tuktuk, kuna mtu mwenye tuktuk alilipa. Ndio pesa zile kila zikikusanywa ndio tunaweza kufanya mambo kama haya.
Hii ilikuwa ina function tu kama kazi mtaani hivi.
Ni kama kazi mtaani, ni program inaitwa Mombasa Yangu, lakini ndio kama ninavyosema sasa hivi watachukuliwa tena.
Yes.
Naangalia, tunasema ya kwa kila siku unajifunza. Sasa nimeambia watu tuangalie yale mambo nimeambia wale watu wa ofisi na department husika, tuangalie yale tuliojifunza na hawa vijana, matatizo ni yapi, ni nini ni nini, ili tuweze kuhakikisha kwa tukifanya sasa ya leo itakuwa bora kuliko ya jana, kama vile ya jana ilikuwa bora kuliko ya juzi.
Yes. All right.
Na hivi tunavyozungumza ni kwa tayari narejelea tena ile ile akili iliyotufanya tuweze kufanya haya. Kuna mpangilio mwingine sasa ambao kwamba tutakaofanya kuweza kuwachukua vijana watakuwa na kandarasi tena. Nataka kusema tena, sisi ndio kaunti ya kwanza kuwa na mpangilio kuchukua community health promoters. Kabla hata president haja launch, sisi tayari tulikuwa tushawachukua wetu katika nini,
Okay. Na wanalipwa ama wanafanya wana volunteer to governor?
wanalipwa. Hakuna volunteer walikuwa wakifanya tangu zamani, lakini hivi tunavyozungumza wanalipwa. Na kando na hao sasa, serikali ya kaunti ya Mombasa, si kunajua kuna mabalozi na nyumba za na wazee wa mitaa na nini, sisi tutakuwa na wazee wa kaunti. We need to have our own structures all the way.
Okay. Yes.
Tuliahidi ya kuwa serikali itafika mpaka mashinani. Lazima watu wenyewe wa mitaani waamue ya kuwa wanamtaka mtu gani na gani na gani ndio awe ambaye atakuwa ni mtu ambaye atafika katika maeneo yale.
Okay.
MCA mmoja utakuwa ni mwenye kumdhulumu na kumwonea ukianza kusema ya kuwa MCA ward yake waliopiga kura ni 40,000 registered voters. Wale ambao kwamba wenye kuishi pale, ukipiga hesabu pengine karibu watu 80,000. Atawajua vipi watu wote?
Ni kweli.
Ward administrator mmoja ana ward moja, watu 80,000 atawajua vipi? Atajua vipi yale mambo yote yenye kuendelea? That's why we need now village administrators. Na hii yote yatafanyika ni vile tu ni fedha. Na ndio ukaona ya kuwa tukipigania ya kuwa lazima Mombasa iwe na mgao na msemo katika mambo kadha wa kadha, ni kwa sababu tayari tushayafanya mambo, sio kwa ati tunatoa ahadi.
Yes.
Hivi tunavyozungumza, Mombasa ni katika kaunti za kwanza tunapeana chakula kwa watoto wetu wote wa chekechea. Hakuna mzazi anayelipa tapeni.
They're also doing it in Nairobi though, Governor.
But we started it before Nairobi.
Okay.
Tulianza kabla Nairobi. Na najua Nairobi wamefanya mpangilio, wamepata support ya serikali kuu.
Okay.
Tunawapatia kongole.
Naam.
Sisi sijui kule Mombasa tulifanya nini. Support hizi hatujaziona, lakini tunasema kwa mtu
Maybe labda ni kwa sababu you are politically incorrect.
I believe I'm politically correct, and I strongly believe that my political ideals should not mean that our people should be sidelined.
Okay. Okay.
Otherwise, then there's no purpose of us having a democratic country. There's no purpose of having a constitution in this country.
Like I said, Mombasa tumejisimamia wenyewe. Watoto wetu wote wa ECD, wale ambao kwamba ni shule za ni right now, by next financial year najaribu kufanya mpangilio again, tutajenga jiko wenyewe mdogo mdogo tu.
Na itafika.
Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini ilijengwa.
Haikujengwa na siku moja. Okay, nataka tuzungumzie swala la bandari, lakini baadaye kidogo kuhusiana na swala la bandari, Governor Abdulswamad. Lakini kabla ya swala la bandari ni kuhusiana na sanity and order katika serikali ya kaunti ya Mombasa, na haswa katika kivuko cha Likoni. Ukienda hapo, it's a disaster in waiting. Ukiangalia jinsi mambo ilivyo, serikali walikuwa wamejenga na waliweka 1.9 billion kujenga the floating bridge na imefungwa hivi sasa.
Swali niliulizwa jana.
Ehe. So 1.9 billion imeingia maji.
One, I have no idea.
Okay.
Sijui kwanza kama imeingia maji. If I was a member of parliament, lao mimi ni mbunge,
Kwa sababu Waziri Kipchumba Murkomen amesema wanaangalia mpango wa kuona kama wanaweza kufunga hiyo floating bridge.
sasa hivi haifanyi.
Okay.
Sasa hivi tunavyozungumza, kama gavana wa Mombasa, na kuambia tena ya kuwa, na sababu ya kuambia hivi na ni kwa sababu watu wanalalamika. Unajua, umtoe mtu kutoka Mtongwe, njia pekee yeye aweze kuvuka kuja mjini, atoke Mtongwe aende mpaka afike sehemu ya Likoni. Ana wodi kadhaa ambazo kwamba amezipita kabla hajafika hata kwenye kivukio. Na njia ambayo kwamba iliyoko kwa bahari, kwanza kulikuwa kuna feri ya Mtongwe. Wacha gharama hiyo ya kuweka ile kivukio cha bridge, floating bridge. Kuna gharama ambayo kwamba imetumika kujenga zile ramp pale.
Ambayo ilifunguliwa na Rais Uhuru Kenyatta, former president.
Ilifunguliwa, yes, na mimi nakumbuka nikiwa mwenyekiti wa PIC tukaliuliza ili jambo, nikaenda mpaka pale nikiwa na mbunge wa eneo lile, dadangu Mishi Mboko. Kwanza mpaka leo analililia sana swala hili, watu wa Mtongwe wanalia sana. Sasa mshafunga without notifying ya kitu chochote. Kwanza thamani ya ardhi ya eneo ile yote imeenda na maji, kwa sababu hakuna njia. Kisha pia watu wenye maboti yao ya kibinafsi, zamani walikuwa wakikubaliwa ya kuwa unaweza kuvuka kivukio kile uende mpaka pale pande ya bandari, na ndio maana sasa hivi wamekataa, kwa sababu upande wa Bandari College wamekataa. Sasa hivi ndio maana serikali ya kaunti imeweka kandarasi ya kuweka water transportation, tujenge wenyewe zetu piers, stage ambayo kwamba watu wataweza kufika, ili Mombasa watu wanaweza kutembea na kwa kupitia bahari.
Okay. Bahari. No.
Sasa hivi ni watu kufungiwa. Mi natamani sana, natamani, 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 na ni jambo ambalo kwamba nitakuwa na mkao na wenzangu, viongozi wenzangu ambao sasa hivi ni wabunge wa eneo la Mombasa wote. Na nikisema wote namaanisha kwa wote ambao kwamba tuko katika upande mrengo huu, na ni lazima waliulize hili swali. Hatma lao ningelikuwa niko katika bunge, ningetaka kujua tu ya kwa je, vile vyuma tutaviuza skrapu ama vitapelekwa pengine katika maeneo mengine? Hakuna mtu anayejua chochote, ni amka tu, funga funga, fungua fungua, feri hakuna hakuna, haujali hata mbuzi na kondoo pia hawapelekwi hivi.
Okay. Now, okay. Kwa hivyo hawakuconsult kama governor na
No, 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 they never consulted me at all. Hawakuconsult mtu yoyote. Hata the area member of parliament was not consulted on this matter.
kwa hivyo the solution ambayo mmesema mtakuja nayo ukiwa governor wa kaunti ya Mombasa, Governor Abdulswamad, ni kwamba mume advertise kufanya.
We've already advertised that a tender tayari zishafunguliwa. Tunataka kuhakikisha ya kuwa tunafuata, kwa sababu vile unavyozungumza ya kuamini kwa katika upande huu mwingine, natafuta kila njia kuhakikisha ya kuwa sheria nisiivunje hata kidogo, maanake nitatafutiliwa kucha ya kuwa kucha yako wewe yaonekana ya kuwa maumbile yako ni mabovu kwa sababu kucha yako ilikungwaa kidogo tu.
Okay.
Sitaki kumpatia mtu nafasi ya kuweza kunini. Ndio maana haya mambo tunayoyafanya kidogo yanakuwa na uhaste haste, kwa sababu nataka kuhakikisha ya kuwa tumefanya, lakini tumeadvertise, tenda zimefunguliwa Na tunataka kuweza kupeana kandarasi tuweze kutengeza wenyewe, ili watu, mtu akiamua anataka kutoka Mtongwe avuke na boti lake mpaka eneo la Nyali.
Okay.
Mtu akiwa anataka kutoka Junda anataka kwenda maeneo ya Miritini, kuna a water transport system ambao kwamba iweze kufanyika.
Hilo liweze kuafikiwa. Okay. Okay, asante sana Governor. Tuzungumzie the thought.
Lakini Solomon, mimi ningekupa rai,
Yes.
ni muhimu sana pia muweze kuuliza wale wahusika. Yani kuna investment iliyekuwa ya ramp, kuna investment iliyekuwa ile ya floating bridge, tutazifanya nini zile vitu?
Yes. Yeah, floating bridge. All right.
Na kuna kandarasi ambayo kwamba kumaintain ile floating bridge, je, ile kampuni itakubali tu kuweza ku walk away?
Tutafuatilia hilo. Okay. Alright. Tutafuatilia hilo Governor. Wacha tuzungumzie kuhusiana na swala la bandari, na nafikiri nitaanza na kauli yako ya juzi. Ulikuwa umekasirika sana, sikujua unakasirikaga hivyo Governor, ulipokuwa Fort Jesus pale, na ni swala ambalo umekuwa mkilizungumzia kama leadership ya Mombasa kuhusiana na bandari ya Mombasa, privatization, concession, na nilikuwa naangalia speech ya naibu wako Governor Abdulswamad, DG Thoya, na alikuwa anasema mbunge wa Nyali Mohamed Ali amepatiwa berth katika bandari ya Mombasa. What is really going on katika masuala ya bandari ya Mombasa? Ni concession, na your party leader Raila Odinga
Speech yake juzi ilikuwa katika function nikiwa, wacha nielezee
katika speech yake juzi, yeah, akasema kwamba ako sawa na concession, lakini kama mtakuwa involved kama serikali ya county governor.
ya kaunti ya Mombasa. Sasa wacha nielezee kwanza, maumbile yangu, dasturi zangu mimi.
Yes. No.
Sijui pengine mimi nimeumbwa kivyangu vyangu, lakini mi sizungumzi watu.
Okay.
Kama mtu amepatiwa, namtakia kila la kheri, na Mwenyezi Mungu amjalie zijae baraka.
Okay.
Lakini kama amepatiwa kwa sababu ya kuuza watu, akumbuke ya kuwa haya yote ni mapambo, tutayaacha hapa hapa.
Okay.
Mimi niliwahi, unajua nimekuwa mbunge miaka 10. Katika jambo ambalo kwamba naweza kusema najigambia nalo, nilipokuwa bunge nilipeleka mswada amendment ili bandari isiweze kubinafsishwa.
Nakumbuka.
Amendment ile ikasainiwa na mimi, nikamobilize wabunge wa bunge la kitaifa wakaweza kukubaliana na mimi.
No.
Nikafanya bidii tukamobilize na Senate. Senate ikakubaliana na mimi. Na nataka kuambia ya kuwa haya ni wakati ambao kwamba mimi mwenyewe nilikuwa Azimio, kulikuwa tayari kuna handshake. Uhuru ni mtu ambaye kwamba ananijua, namjua, lakini nilisimama na msimamo nikasema ya kuwa kama si sawa, si sawa. Mtazamo wangu na maoni yangu. Kwa muda haya mambo yamekuwa yakitumika kisiasa, ya kuwa bandari kuwafaa watu wa Mombasa, bandari watu wa Mombasa, watu wa Mombasa hivi. Hata elections zilizopita, mimi mwenyewe ni mmoja wao ambao kwamba kuna baadhi ya watu kwanza walitoa propaganda, wakatoa urongo juu yangu, na wasamehe. Ukweli wadhihirika sasa hivi. Pili, nilikuwa katika mstari wa mbele kuyapinga licha ya kuwa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ni president, lakini on his face nilimwambia katika mambo yote, lakini haya mambo ya urathi wa maisha ya watu wa Mombasa, mimi naomba hapa.
Hatutaelewana.
Ikaja issue hii ya sasa hivi, privatization.
Okay.
Kitu cha kwanza nilifanya, niliwapigia wabunge wa eneo la Mombasa. Nikaambia kama bunge, je, mumepitishwa katika mambo haya? Hakuna hata mbunge mmoja amepitishiwa kuambiwa ya kuwa kuna jambo fulani wala jambo fulani. Nikaambia kwa hivyo pengine kulitangazwa katika magazeti, public participation, stakeholder engagement, Pengine sikuiona mimi, manake unajua kuna mwingine unapigwa na buntwa ya kwa, yani jamaa, yani mbona yanafanywa mambo. Nataka niregee, wote wakasema kwa hakuna kitu kama hiko kimefanyika.
Okay.
Kama gavana nikiingia katika ofisi niliitisha stakeholder engagement ya watu wenye kulipa ushuru. Nikawaita wale watu wa Chamber of Commerce, Shippers Council, Association of Manufacturers, Car Import Association, wale wenye kuleta bidhaa bulk. Nikamwambia mimi niko na rai, hii bandari hakuna kitu Mombasa inafaidi nayo.
Okay.
Sasa hivi sehemu yoyote katika dunia, sehemu yoyote katika dunia, tunazungumza habari ya bandari zote zilizoko katika dunia, serikali ya pale ilipo, ile municipality ama ni city ama ni the government of that area, ina say, kwa sababu huwezi kui abandon bandari na mji.
Okay.
There is social degradation. Sehemu yoyote kwenye bandari kuna uharibifu ambao kwamba unaokuja. Sehemu yote ambao kwamba kuna bandari kuna ile barabara, mambo ya madrainage, mambo kila kitu ambao kwamba this is interconnected. So tukaweka charge, na mimi sikuwalazimisha watu walipe, nikachukua gun nikawekea juu ya kichwa. Nilikaa nao katika ofisi na wakaniambia hii kazi ambayo kwamba umeifanya tuamini hizi pesa zitafaidi. Wale wenye kulipa walikubali kulipa.
Okay.
Walikubali, wakasema iweke sheria. Ilipopita sheria, Wizara ya Uchukuzi, na naheshimu maoni yao, wakasema ya kuwa hii umekeuka katiba. Nikaandikiwa barua na Wizara ya Fedha, nikaambiwa ya kuwa ukiendelea hivi hata ile pesa yako ambayo kwamba tunakupatia milioni 600 tutakukata tusikupe tena. Attorney General akaandika barua. Nikasema sasa hapa nimepigana vita miaka yote ya kisheria katika bunge, hapa nimekuja kuongoza, tusitete.
Okay.
Tukaangalia njia, tukaangalia njia, tukaangalia njia. Mimi nakuuliza swali moja. Sasa hivi privatization inazungumzwa, miaka yote tunazungumza ya kwa Mombasa iweze kupata kitu. Hakuna mtu anayekataa maendeleo, hakuna mtu anayekataa ya kuwa pengine, maana sijaziona hesabu, pengine huyo atakayekuja, wala hakuna mtu yote ashaziona hizo hesabu zitakavyokuwa.
Okay.
Hakuna. Hata nyinyi wanahabari nikiwauliza sasa hii hamjaletewa hizo hesabu. Hakuna mtu ameona feasibility study.
Okay.
So pengine kuna kitu ambacho kwamba wamekificha sana hakijaonekana, ya kuwa wakileta huyo ni kama ni Mchina, ni Mjapani, ni Mwarabu, sijui walomchagua ni nani, ataweza kuleta fedha zaidi, itasaidia nchi kwa njia hii na hii. Lakini mimi nauliza, kama tumezungumza miaka yote tangu wakati wa marehemu Karisa Maitha, tangu wakati wa marehemu Ronald Ngala, tangu wakati wa marehemu Shariff Nassir, ya kwa bandari iweze kuwafaa watu wa Mombasa, kama vile bandari ya Lamu iwafae watu wa Lamu. Kuna bandari tutakuja kutoka Shimoni iwafae watu wa Kwale. Bandari ya nini, hatuna kahawa, hatuna chai, hatuna lolote. Yale ambayo kwamba tuko nao sisi ni ile ile bandari iweze angalau kutufaa sisi watu wa Mombasa. Ikiwa yale mazungumzo hatutaweza kuyazungumza sasa, wakati serikali zilizoko, serikali kuu na serikali ya county, mimi nakuuliza wewe, iwe ni concession. By the way, the English word concession.
Ni kulease.
Sasa hata hii title deed ukiwa nayo, una title deed ambayo kwamba ni leasehold or freehold.
Yes.
Lakini si ni title deed.
Title deed, yes.
Nimekupatia wewe, sio? Either nimekupatia ni freehold or ni leasehold. Kwa hivyo iteni privatization kwa lugha yoyote ni sawa. Mimi nauliza swali moja, hii Mombasa katika hesabu wanaikusudia nini? Ama itakuwa kila siku sisi ni story tu za kupiga midomo ya kisiasa tu kila mwaka? Hii Mombasa Mtu atakayechukua hiyo concession, ujue hakuna atakayechukua concession ya chini ya miaka 40. Kwa sababu ni mtu ambaye kwamba atataka kuweka investment yake.
Okay.
Akishaichukua miaka 40, sasa hivi hamuko katika hesabu, hamujawekwa katika hesabu za yale ambayo kwamba na je, hii Mombasa tete tete za ule moto utakaowashwa itakuwa ni kitu fulani, watu wa Mombasa wataweza kufaidi hivi, ama ile program yenyewe ambayo kwamba itakayowekwa, hawa watu walioko katika Mombasa livelihood yao itabadilika vipi, wafanyikazi maisha yao yatabadilika vipi, wale wote ni wakazi wa Mombasa. You don't know anything.
Yeah.
You want to tell me, yani wewe unaniambia kwa baada washaeka sahihi tutaweza kurejea tena kufanya mambo haya?
Governor,
Ikiwa yenyewe ile SGR arbitration, kama nkufanywa arbitration ni lazima watu waende Beijing. Sasa hivi wakiwa hatujajua hesabu ya Mombasa itakuwa ni vipi, wakishakwenda kuweka sahihi arbitration iende kuambiwa kwa tuende zetu Uarabuni ama tuende zetu sijui wapi, sijui tuende wapi.
Dubai.
Surely wanatukusudia nini?
Governor, mnaposema mnataka stake, ni nini exactly ambacho mnataka kama leadership ya Mombasa?
It is not about leadership of Mombasa. It is about any rightful conscious thinking person.
Okay.
Na sio leadership. Mimi nikizungumza sizungumzi kwa niaba yangu.
Unazungumza kwa niaba ya watu wa Mombasa.
Nazungumza kwa hivyo haya ni masala ya kwa ni kitu gani ambacho kwamba watu wa Mombasa wanakitaka. Tunauliza haya ya mazungumzo yote yaliyoko si sawa ya kwa kaunti ya Mombasa, viongozi wa Mombasa wajulishwe hawa, hata kama wale wafanyakazi wa nini hawawathamini wafanyakazi walio katika bandari, hawa wafanyakazi maisha yao yatakuwa tumeangalia kwa njia hii. Huwa atakayekuja, je, atachukua wale watu wa, je, mishahara yataweza kuongezwa ama yaongezwe? Hii kaunti ya Mombasa kama vile serikali nyingine zote katika dunia nzima, nenda Yokohama, nenda Rotterdam, nenda the port of Miami, you name it, Antwerp, every single part, the county iliyoko pale katika ile bandari has a say.
Antwerp.
Ukienda katika nchi nyingine wanaambiwa ya kwa sisi mapato ambayo kwamba atakuja kutoka kwa kitu fulani ama biashara fulani, fanyeni nyinyi kama serikali ya mji huu, kitu fulani fanya nyinyi, share fulani ambayo kwamba itakao ni we cannot continuously live this way. Na hii itakuwa, yani wataka kuniambia mimi ya kwa hii conversation iregee, isiregee leo. Hebu nisikize tena kwa makini, Solomon. Mi Mungu anijalie nimalize miaka yangu 10, kwa sababu ikiwa mtampeana mtu miaka 40, mi Mungu anijalie nimalize miaka yangu 10. Aje gavana mwingine pengine amalize miaka yake 10, aje watatu amalize miaka yake 10, wanne amalize miaka yake 10. Yani sio wajukuu, vitukuu vyetu ndo waje kuona faida ya ile bandari kuwa katika ile Mombasa, surely.
Kwa hivyo kile ambacho munataka ni kwamba muweze kuhusishwa.
Of course.
Okay.
Tuna deal na binadamu jamani.
Na
We're not dealing with animals, surely.
mkihusishwa na wakisema ni concession, you guys are ready.
It is not an issue. First of all, even if that concession is there, hakuna mtu anayepinga maendeleo, narejelea tena.
Okay.
Yule anayepinga maendeleo ni yule aliyoko kaburini. Lakini hakuna mtu ambaye kwamba ataambiwa ya kwa wewe vuka barabara ambao kwamba magari yanakuja highway huku umejifunga macho. Unchukuliwa kitambara, funga wewe, funga tu, nenda nenda tu, kwa sababu kuna mtu alikwambia wewe nenda. Wewe umesikia wapi?
So you are not Okay.
Kiswahili nataka kuuliza, umesikia wapi mtu akauziwa ng'ombe kwa kuoneshwa kato?
Hakuna.
Waambiwa ya kwa wewe pita hapa, angalia ng'ombe vile amejaa, angalia hii kato ameonekana ana maziwa huyu, ama huwa aonekana kuwa ni ng'ombe wa nyama, angalia vile kato vile zimekaa. Si tuoneshe huyo ng'ombe vile alivyo.
Okay.
Ya nini kuandika na mate na wino upo?
Okay.
We will not be the ones that will be called during our time that we are the ones who sold out our people.
All right. So ikiwa mtahusishwa either ni concession ama privatization, mko tayari, bora muonyeshwe tu mkataba unasema nini.
It is not even about kuwa tayari. Tujue what is at stake for the people of Mombasa and the county of Mombasa.
All right. Governor Abdulswamad Shariff Nassir, Governor County 001.
Asante sana.
Asante sana Governor kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Natamani tungeendelea lakini muda umetupatia kisogo na nasikia you have a flight to catch. So tutakuruhusu tu.
Panapo majaliwa.
Asante sana Governor. Tutazidi kuengage tu kujua itakwenda kinamna gani.